Ilianza kitambo kidogo, kipindi ambapo mtu mzima Diamondplatnumz alikuwa bado ana mahusiano na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutokea kule nchini Kenya. Na kama mnakumbuka, kuna kipindi ambapo mtu mzima Diamondplatnumz alimwalika mwanadada Sheribu kutokea kule nchini Rwanda aje nchini Tanzania kwenye shindano la Jibebe Challenge. Of course bana, mambo yalikuwa ni mengi kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia wiki iliyopita kuna time ambapo pale Usafini walikuwa wameenda kupali maeneo ya Berlin, lakini pia kuna story ambazo zilizuka kwamba mtu mzima Diamondplatnumz alikuwa na mwanadada Sheribu. Bana, hizo ni story ambazo of course zinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Lakini moja story kubwa ambayo of course imezuka sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya mwanadada Sheribu kuonekana kwamba ana ndinga aina ya Range Rover ambayo pale kwenye plate number imeandikwa King Kiba. Bana, hicho ndo kitu ambacho kimezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mwanadada Sheribu kama nilivyokuambia, kupitia akaunti yake Instagram sehemu ya Insta story, bana, alishare ndinga aina ya Range Rover ambayo pale mbele sehemu ya plate number imeandikwa King Kiba, na hapo ndo mambo alipokuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza inakuweje mwanadada Sheribu anamiliki ndinga ambayo imeandikwa jina la mtu mzima Ali Saleh Kiba, na ukizingatia this time mtu mzima Ali Kiba ana mke wake ambaye ni Bi Amina Lakesh kutokea kule nchini Kenya, lakini this time unaona kabisa mapenzi yao yamerudi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa inakuweje mtu mzima Alikiba anapita kwenye njia za mtu mzima Diamondplatnumz, au sio? Na ukizingatia mlembo huyu amekuwa mara kadhaa akihusishwa kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamondplatnumz. Bana, mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia gazeti moja linalofahamika kwa jina la Ijumaa au gazeti la Ijumaa, baada ya kuona mchongo huo bana, lilimvutia waya nguli ya muziki Bongo Flava kutoka nchini Tanzania maarufu kama Ali Saleh Kiba. Nazungumzia ni nguli kwa sababu ana miaka 18 kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, alikamvutia waya kumuuliza kuhusiana na mchongo huu wa mwanadada Sheribu kumiliki gari ambayo kiukweli ina plate number iliyoandikwa jina lake King Kiba. Na hapo mtu mzima Alikiba aliulizwa maswali kadha wa kadha na gazeti hili la Ijumaa, wakimuuliza kwamba unamfahamu mwanadada Sheribu? Bana, mtu mzima Ali Saleh Kiba alifunguka na kuweka wazi kwamba ni kweli anamfahamu mwanadada Sheribu kwamba ni video vixen maarufu kutokea kule nchini Rwanda. Lakini pia akaulizwa kwamba ana mahusiano na mwanadada huyu. Bana, mtu mzima Ali Saleh Kiba alikataa na kukanusha kwamba yeye hana ushikaji na mwanadada Sheribu, lakini pia hana mahusiano yoyote na mlembo huyu Sheribu kutokea kule nchini Rwanda. Lakini pia amemkataa kabisa kidai ya kwamba hajawahi kufanya naye kazi hata kidogo, lakini pia yeye hajawahi kuwa na mazoea naye wala kupiga naye story, isipokuwa tu amekuwa akimuona kwenye mitandao ya kijamii kama watu wengine wanavyomuona. Bana, hayo ni maneno ya mtu mzima King Kiba all the way kutokea pale KingsMusicRecords. Lakini pia akaulizwa kwamba inakuweje mwanadada huyu anamiliki gari ambalo plate namba yake imeandikwa King Kiba. Hii imekaje? Bana, mtu mzima Ali Saleh Kiba alifunguka na kuweka wazi kwamba yawezekana ni mapenzi yake mwenyewe kama shabiki, of course ameamua kutengeneza gari ambalo plate number sehemu ya plate number imeandikwa King Kiba. Bana, hayo ndio alikuwa maneno ya mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, baada ya kuingizwa kwenye SKENDO ya kutoka kimapenzi na mlembo huyu Sheribu kutokea kule nchini Rwanda, au sio? Lakini unafahamu kwa sasa mtu mzima Ali Saleh Kiba of course amerudi kwenye mahusiano rasmi na mke wake Bi Amina Lakeshi baada ya misunderstanding au baada ya migogoro ya hapa na pale ambayo ilitokea miezi kadhaa iliyopita. Basi unafahamu kwamba mtu mzima Ali Saleh Kiba miezi kadhaa iliyopita of course kulikuwa na mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa yake, na wengine walienda mbali zaidi wakidai kwamba yawezekana mtu mzima Ali Saleh Kiba amempa Talaka mke wake Bi Amina Rakesh, kitu ambacho kiukweli kilikuwa hakina ukweli ndani yake. Na mwisho wa siku mambo yalienda, tukaona mtu mzima Alikiba akikanusha kwamba yeye binafsi hawezi kumpa talaka mke wake Bi Amina Rakesh, lakini pia alikiri kupitia interview ambazo alikuwa akifanya akidai kwamba wao walikuwa na migogoro ya hapa na pale katika ndoa yao, lakini hawakuweza kuachana, au sio? Lakini pia mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakimtuhumu mamake na Kiba kwamba yeye ndo chanzo, kitu ambacho mwanadada dadake na mtu mzima Alikiba maarufu kama ZabibuKiba pamoja na Abdukiba walikanusha na kuweka wazi ya kwamba watu wasimuingize mama yao katika harakati za mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini mwisho wa siku tumeona mambo yameenda vizuri na wameweza kukaa chini na kuweza kusolve matatizo yao katika ndoa yao, na this time ninavyokuambia mtu mzima Ali Saleh Kiba tayari yuko vizuri na mke wake, lakini pia mapenzi yao yamerudi kwa kasi sio ya kawaida. Unafahamu ya kwamba Alikiba amekuwa anahusishwa kutoka kwa mapenzi na mastaa kadha wa kadha nchini Tanzania. Mtakumbuka mtangazaji Diva the Boss wa Clouds Media Group way back bana, yeye ni miongoni mwa watu ambao walikiri kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwamba alikuwa na mahusiano na mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia akakiri kwamba mtu mzima Alikiba alikuwa akichepuka kipindi ambapo alikuwa kwenye ndoa na mwanadada Bi Amina Rakesh. Lakini pia mambo yalikuwa ni mengi, mwisho wa siku mtu mzima Alikiba alikanusha akidai kwamba ni uongo, hakuna ukweli wowote uliopo kuhusiana na mchongo huo, au sio? Na kiukweli naamini kabisa this time wameamua kabisa kurudi kwenye mahusiano yale ambayo ni ready, na unaweza ukaona hivi sasa Alikiba sehemu yote ambapo anaenda yupo na mke wake karibu, akisafiri kuelekea mikoani kupiga show, amekuwa akisafiri na mke wake Bi Amina Rakesh. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na penzi la mtu mzima Alikiba na mke wake Bi Amina Rakesh? Lakini pia unazungumzia vipi SKENDO hii ya mtu mzima Alikiba na mwanadada Shilby kutokea kule nchini Rwanda? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa xboy_tz. Bana, bye bye, see you next time.